Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
Naam.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Esther Musa Mdee, ninatoka pale Kinondoni, Dar es Salaam. Niko hapa asubuhi ya leo kukuletea neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 10, ambao una mada inayosema nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka. Mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu, tukabidhi kipindi chetu mbele za Mungu, tuombe Roho Mtakatifu atufundishe yeye peke yake.
Yes.
Mimi nitumike kama chombo tu. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi yako hii njema. Tunasema ni asante Mungu, maana haiwezekana hatukustahili hata kusimama katika siku ya leo wala kuiona. Ni kwa neema yako tu ya ajabu Bwana, imekupendeza wewe kutupa kibali tena cha kusimama katika siku yako hii njema. Tunakuomba Mungu wa rehema, tumeamua tuanze kwa kutafakari neno lako siku yako hii ya baraka uliotupa. Na tunaomba Roho Mtakatifu wako ashuke sasa akapate kusema nasi, atulishe neno la uzima ili tukapate kutembea katika njia ikupendezayo wewe Bwana. Ni asubuhi njema sasa Mungu wa rehema, tumetoa miili yetu na roho zetu, tukaacha yote, tukaamua tukusikilize wewe Roho Mtakatifu kile unachotuambia. Tupo tayari sasa kula na kunywa, kwa sababu tunajua neno lako limekwisha kuandaliwa, nao ndio uzima wetu na ndilo litakalotupa nguvu na baraka katika siku ya leo. Utukufu na heshima vinarudi kwako. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji yoyote ambaye yuko tayari online na ambaye hajawa online, ukampe utayari wa kuwa katika kipindi hichi, Mungu wa rehema, ili neno tunaloenda kulitafakari leo, nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka, likadondoke katika mioyo mizuri iliyo udongo mzuri, ikakuzalie matunda. Tukuone Bwana katika neno hili. Yamkini tunaenda kwa nguvu zetu, hatukuweza kutafakari matendo yako na nguvu zako na mamlaka yako. Tunaomba useme nasi sasa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe ndugu wasikilizaji. Neno letu la leo kama tulivyosema linatoka katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 10. Na hapa sasa tunaona kwamba tuna mada inayosema nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka.
Yes.
Tutaenda kwenye utangulizi kidogo kabla ya kulichambua neno letu vizuri. Tuone kwanza madhabahu ni kitu gani, madhabahu ni nini, alafu tuone ndani ya madhabahu kuna nini. Ndipo sasa tunapoangalia tunaona kwamba madhabahu ni eneo ambalo linatengwa maalum kwa ajili ya watu kukutana na Mungu. Lakini tunaona kwamba zipo madhabahu tofauti tofauti. Sasa tunaangalia kwamba ndani ya madhabahu kuna nini kwanza. Katika madhabahu, ndani ya madhabahu, ikiwa ni madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani, kuna vitu ndani yake. Na ndipo tunapoona kwamba kuna mambo manne pale. Jambo la kwanza ni madhabahu yenyewe, lakini jambo la pili ni kuhani, na jambo la tatu ni sadaka. Jambo la nne ni jambo ambalo mtu huenda kuomba katika hiyo madhabahu au kushukuru. Mtu wa Mungu, ni kuombe, kama una kalamu na karatasi unaweza kuandika, na hili litakusaidia sana, kwa sababu somo la leo ni somo muhimu sana. Kujua nguvu ya madhabahu, kujua kuhani ni nani ni jambo la msingi sana. Sasa tuendelee na utangulizi wetu tukiangalia kwamba madhabahu ni sehemu ambayo watu huenda kuomba au kushukuru. Na je, watamuomba nani na watamshukuru nani? Hilo tutaenda kuliangalia vizuri. Lakini tunaona kwamba kuhani ni mtu ambaye ni mtu maalum ambaye hufanya kazi ya kukutana na watu ambao wanaleta mahitaji yao katika hiyo madhabahu.
Ikiwa ni madhabahu ya Mungu, huyu tunamuita kuhani. Lakini ikiwa ni madhabahu ya shetani, basi atakuwa mmiliki mmojawapo wa shetani eneo hilo la hiyo madhabahu, ambaye ndiye anapokea maombi au shukrani za huyo aliyekuja eneo hilo. Lakini tunaangalia sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni malipo wanayolipwa viumbe wa kiroho ambao wanafanya ile kazi ambayo ulioomba. Mungu ametupa viumbe wengi, malaika wazuri ambao wanasikiliza. Roho Mtakatifu anatuongoza katika kuomba, na hao malaika kazi yao wanasikiliza na kupeleka hoja zetu moja kwa moja kwa Mungu ili aweze kutujibu. Sasa tunaangalia kwamba katika madhabahu jambo la nne ni lile jambo la kwamba ni kile kitu ulichoenda kukiomba, ile haja ulioipeleka katika hiyo madhabahu. Lakini tunaona sasa madhabahu zipo za aina mbili. Ipo madhabahu ya nuru ambayo ni madhabahu ya Mungu, lakini ipo madhabahu ya giza ambayo ni madhabahu ya shetani. Tukiangalia vizuri katika madhabahu za giza, tunaona kwamba hata katika njia panda zote ni madhabahu za shetani, kwa sababu shetani anatumia madhabahu tofauti tofauti, lakini Mungu anatumia madhabahu moja tu. Sasa wale walio katika giza wanaomwabudu shetani kwa kujua au kwa kutokujua, wanajikuta wanaenda katika madhabahu nyingi tofauti tofauti. Kuna madhabahu za njia panda, kuna madhabahu za kwenye miti mikubwa, kuna madhabahu za kwenye majalala, kuna madhabahu za kila eneo. Wengine kama wenzetu jamii ingine wana miungu kabisa ambayo wanaiweka ndani ya nyumba. Anaamini kama akienda katika hicho chumba na akaona huo sijui ni mdoli, anausemesha kama vile ni Mungu na anaamini kwamba unamjibu. Kwa hiyo madhabahu za giza zipo za aina nyingi sana.
Yes.
Ila tofauti yake sasa, madhabahu ya Mungu ni moja tu.
Yes.
Ikiwa iko wapi katika dunia hii, lakini madhabahu inayoitwa ya Mungu ni moja tu.
Yes.
Na pale ndipo tunapoenda kukutana kwamba madhabahu hiyo inakaa kuhani ambaye ni mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta, ambaye anakuwa amewekwa pale rasmi kwa ajili ya kuzungumza na watu.
Yes.
Lakini anapozungumza na watu, yeye kama mwanadamu, ila amepewa kibali cha kupeleka hata hoja zetu ambao tunashindwa kuomba wenyewe, au tunaamini kwamba tukienda kumwona mchungaji au kiongozi yoyote wa madhabahu anaweza akatuombea na tukaweza tukafanikiwa. Yomkini hatupokelewi majibu yetu labda kulingana na nyendo zetu, lakini Mungu anasema na watu na Mungu anatumia watu. Kwa hiyo unapoenda kwa kiongozi wako, mpakwa mafuta wa madhabahu yako, huyo ana kibali moja kwa moja mbele za Mungu na anaweza akakuombea na ukapokea, na anaweza akakufundisha wewe jinsi ya kuomba.
Yes.
Hiyo ndio madhabahu ya Mungu.
Yes. Yes.
Lakini sasa tunaona kwamba tuna katika hizi madhabahu mbili, jamii nyingi inaingia kwenye madhabahu hii ambayo ni ya giza, na hii ndio shida kubwa ambayo inasababisha tuhubiri neno la Mungu, tutafakari aina hizi za madhabahu, ili kama mtu wa Mungu unayenisikiliza, yomkini unatoa sadaka katika madhabahu ambazo sio madhabahu za Mungu, uweze kubadilika na uweze kujifunza kitu siku ya leo. Ndio maana nikasema unaweza ukachukua kalamu na karatasi ukawa unaandika ili itakusaidia baadaye, kwa sababu somo la leo ni muhimu sana.
Yes. Yes. Mm.
Sasa tunaenda kuangalia kwamba ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 14 utaona kwamba unapaswa kutoa sadaka wapi.
Yes.
Kuna mambo mawili pale. Jambo la kwanza, usitoe sadaka unapotaka, kwamba unakaa tu unaamua kwamba mimi naweza kwenda kutoa sadaka mahali fulani.
Mm. Mm.
Labda watu wanaenda kuchinja mbuzi, wanaongea na mababu na mizimu na nani, wewe unaenda ndio sadaka zako unakozielekeza pale.
Yes.
Lakini Mungu hataki hivyo.
Mungu ana sehemu anayotaka kwamba unapoenda kumtolea ukatoe sehemu ambayo ni sahihi. Hiyo sadaka ambayo utaenda kutoa katika njia panda, katika miti mikubwa, katika makaburi na wapi, hiyo itakuwa ni sadaka ya shetani. Kwa hiyo unaposoma neno utapata kujua kwamba unapaswa kutoa sadaka wapi. Sasa lile jambo la pili linasema usitoe sadaka unachokitaka.
Yes.
Kwenye swala la sadaka hapo tunakwama sana watu wengi sana, kwa sababu tunakuwa tunajiangalia kwamba utakuwa umempa Mungu kingi. Kwa hiyo unataka utoe kile unachotaka wewe.
Yes.
Wakati wa kwenda sadaka kanisani utapitia hata sheli kuomba chenchi ili uchenchi 10,000 kutoshe sadaka zote, mzunguko wote.
Yes.
Lakini ulizobakisha kwenye akaunti yako na ulizobakisha kwenye mfuko wako kwa siku hiyo ni nyingi sana. Sasa sadaka inataka utoe sadaka inayouma.
Yes.
Ukisoma Biblia utaona watu ambao walimtolea Mungu sadaka zinazouma, kama Ibrahim kumtoa mtoto sadaka tena wa pekee, na ilihali yule mtoto mwingine aliyompata kwa mjakazi ameambiwa mwache aende, amebaki na mmoja na Mungu anamtaka huyo huyo mmoja.
Yes. Yes.
Ile ilikuwa ni sadaka ya maumivu sana, ambapo ilitoa majibu makubwa sana.
Yes.
Kama tunakumbuka kwamba Ibrahim alivyompeleka Isaka kumtoa sadaka, alijua anamtoa kondoo ile time ya mwisho, kwa sababu alijiandaa kumtoa Isaka, alafu alivyojiandaa kabisa mpaka time ya mwisho, Mungu akamwambia asimuue Isaka, bali atazame mwanakondoo aweze kumtoa sadaka.
Yes. Yes. Yes.
Sasa pale sadaka iliyotolewa ni Isaka, sio yule kondoo, kwa sababu pale Mungu alikuwa akiangalia moyo ule, utayari wa kuamua kwamba hichi namtolea Mungu, ndicho Mungu anachoangalia.
Yes.
Kwa hiyo sadaka iliyotolewa pale ni Isaka, na ndio maana ilikuwa ni sadaka ya kuuma na ilitoa majibu makubwa. Kwa hiyo ndipo tunapoona kwamba usitoe sadaka unachokitaka, lazima ujitoe kweli kweli katika kutoa sadaka.
Yes. Yes.
Na kama utafika mahali uone kwamba wewe umetoa sana mpaka kufikia unaweza kujisifu kwamba mimi natoa sana kuliko watu wote, basi wewe hujatoa sadaka kabisa na unahitaji mafundisho ya kujua kwamba ufanye nini.
Yes. Yes.
Sasa tunaangalia katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunaona kwamba kwenye sadaka huwa hatusindikizi watu. Mtu wa Mungu, ni kuombe katika mistari hii ninayokutolea hapa ya kukazia, hakikisha unaiandika ili usome uelewe ni kwa nini kwenye sadaka hatusindikizi watu. Utawaona watu wana wa Israeli pale walipowasindikiza wale watu wa Moabu kwenda kutoa sadaka, na baada ya pale walijibiwa kulingana na ile madhabahu walikokuwa wameenda kuomba, wakapata yale majibu.
Yes.
Yomkini wao walienda kufata mkumbo tu kwamba leo kuna sadaka sehemu fulani twende. Sasa ndivyo unakuta kwamba kwenye familia unasikia labda kwamba wewe umeshaokoka, unamfahamu Yesu Kristo na unajua kwamba alijitoa msalabani kwa ajili yako, alafu unasikia tena kuna sadaka za kimila nyumbani kwenu, unaenda unashiriki.
Yes.
Uwe na uhakika kabisa kwamba ile madhabahu ambayo unaenda kushiriki itakujibu sawasawa na ombi lako, kwa sababu kuna viumbe ambao wanapokea ile sadaka na kazi yao wanatekeleza.
Yes. Yes.
Sasa wewe unapoenda katika hizo sadaka unaona tu kwamba ni nyumbani kwetu, kwa hiyo leo kuna mila, kuna mbuzi ya kuchinja, kuna hiki, au kuna mtu ana shida ya mtoto, ngoja nimsindikize kwa mganga, ameambiwa kavunje mayai sehemu fulani, unaenda pale njia panda unakomsindikiza, anaenda kuvunja zile nazi, anaenda kuvunja yale mayai. Kuna umiliki pale, na ule umiliki utaangalia hoja yenu mloleta na utawajibu.
Yes.
Sasa wewe ambaye umekwisha okoka na unajua habari za Yesu, hiyo umeenda kujichafua sana, na unatakiwa uombe toba haraka
Yes.
Yes.
Unakuwa umejichafua mno.
Yes. Mm.
Wewe huhitaji kabisa kushiriki hivyo vitu.
Yes.
Hata si kushiriki kwa mwili tu. Kuna wengine wanasema kama wewe haupo hakuna shida, tutumie tu sadaka yako.
Yes.
Mtu wa Mungu, unapotoa pesa ya kushiriki hayo mambo, unakuwa na wewe umeshiriki na uwe na uhakika kwamba utajibiwa.
Mm.
Ndipo unapoona roho zinakufuatilia, roho za mizimu, roho za kiganga, za kichawi zitakufata tu. Na ndipo utakapoona kwamba mbona mimi nimesimama na Yesu lakini bado labda hanisaidii.
Yes. Mm.
Angalia njia zako unazozipitia, angalia kwamba sadaka zako unatoa wapi na unawasindikiza kina nani na nani kwenye sadaka zao, kwa pesa au kwa wewe mwenyewe kuhudhuria.
Yes.
Kwa hiyo hilo uwe makini nalo na uweze kuliepuka haraka sana.
Mm. Yes.
Sasa tunaposoma Biblia huwa tunaangalia mambo matatu.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo tunaliangalia ni ahadi za Mungu kwetu, ambazo hizi ndizo zinatubeba.
Yes.
Hizi ahadi za Mungu ukizijua ndizo ambazo zinaweza kukuvusha, zinaweza kukufungua macho ukajua ni wapi nitatoa sadaka, ni madhabahu gani nitaenda, yani unajua ni wapi niabudu, yani utajua.
Yes.
Na wa kumwabudu ni Mungu peke yake.
Yes.
Lakini lile jambo la pili tunaona ni kanuni za Mungu. Mungu ni wa utaratibu, ana kanuni zake.
Mm. Mm.
Huwezi kuwa tu kwamba wewe umeokolewa alafu hutaki kuishi katika taratibu za kimungu, unaishi katika kanuni za kibinadamu ukafikiri bado uko kwenye kundi la Kristo.
Yes. Mm. Yes.
Utakuwa umetoka nje ya kundi la Kristo bila kujijua, na Yesu yupo karibu, utabaki. Utabaki atakaponyakua kanisa, utabaki. Uwe makini sana. Na bado tuko kwenye utangulizi wetu ambalo somo letu la leo linasema nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka.
Yes.
Jambo la tatu tunaangalia nabii mbalimbali ambazo kama ukiangalia nabii za Agano la Kale utaona walivyokuwa wanatabiriwa, atakuja mfalme, atakuwa hivi. Mambo ambayo yajayo yalikuwa yakiongelewa sana, ambapo kwa sasa hivi tunasoma labda kitabu cha Ufunuo ndio kinatuambia yale yajayo sasa, nyakati za mwisho, nini kinaendelea.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Sisi sasa tayari Yesu alishakuja, alishakufa, msalaba sasa tunaangalia kwa mbele, kwa nyuma tunaangalia sasa kunyakuliwa kwa kanisa, ndicho tunachokiangalia na kurekebisha mienendo yetu na kuwa ndani ya Yesu ili tusiweze kubaki. Lakini tunaona kwamba na ile sehemu ambayo Ibrahim alimtoa mtoto wake, aliamua kupaita Moria, ambayo ni fuvu la kichwa na linakumbukwa mpaka leo, kwa sababu ni sehemu ambayo ilitoa majibu.
Yes. Yes. Mm.
Sasa unatakiwa mtu wa Mungu, mahali unapoomba na sadaka yako unapoelekeza, upate majibu sahihi kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Yes. Mm.
Lakini sadaka tunaiona inamkumbusha Mungu agano lake aliloliweka kwako.
Yes.
Sisi Mungu ametuweka kwa agano lake, na kuna sehemu anasema kabisa kwamba agano lake halitatenguka mpaka mwisho wa dahari, yani hakuna kitakachobadilika.
Mm. Yes. Yes.
Sasa unapokuwa unatoa sadaka haipotei, inakuwa ni ukumbusho mbele za Mungu.
Mm.
Ndipo sasa tunapoenda kuangalia kitabu hichi cha, tukitaka kumalizia utangulizi wetu, hebu mtumishi, naomba usome Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ndugu msikilizaji, mistari mingine ile na vitabu nilivyokupa uhakikishe kwamba utasoma kwa wakati ili upate maana halisi ya huu utangulizi wetu wa leo, kujua madhabahu, aina za madhabahu na sadaka na aina za sadaka.
Yes. Mm. Yes.
Naomba mtu wa Mungu usome Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 7.
Yes. Naam, asante. Nasoma Wakorintho wa kwanza mstari mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. 7. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzae.
Ndipo sasa tunapoona kwamba kumbe ukipanda kitu
Yes. Mm.
sio kitu chochote, hata ukimwagilia maji aina gani.
Yes.
Maji pekee ambayo unaweza kumwagia ni sadaka, na atakayekikuza hicho kitu Atakayeweza kukijibu hicho kitu ni Mungu mwenyewe.
Mm. Yes. Amen.
Anayeweza kukubariki, anayeweza kukuponya, anayeweza kukupa kazi, anayeweza kukupa maisha, uzima, afya ni Mungu, hakuna mwingine awaye yote.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo isifike mahali katika sadaka zako ukaona kwamba nilikuwa nazitoa tu bure, kwa sababu hakuna chochote unachoweza kufanya wewe mwenyewe isipokuwa Mungu ndiye ambaye anafanya.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Mwenye kukuza ni Mungu mwenyewe, sio sisi.
Amen. Yes.
Mtu wa Mungu, twende sasa moja kwa moja katika kitabu cha Hagai ambalo ndilo somo letu la leo.
Mm.
Tuende tukatafakari, tuende tukaone pale kwamba Mungu anatuambia nini katika kitabu hichi cha Hagai, ambapo tunaona kwamba mada yetu ya leo ni nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka.
Yes.
Sasa tuna mambo mawili ya kutembea nayo katika somo letu hili la Hagai 1 sura ya 3, Hagai 1 mstari wa 3 mpaka ule wa 10.
Yes. Mm. Yes.
Sasa katika mstari wa 3 mpaka mstari wa 7,
Mm.
yes, mstari wa 3 mpaka mstari wa 7.
Yes.
Mtu wa Mungu unaweza ukasoma.
Naam. Hagai 1 mstari wa 3 mpaka 7, neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitakafarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana haonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. 7. Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Amen.
Amen.
Yes.
Sasa tunaona sasa kwamba Mungu anasema na sisi.
Mm.
Ndio lile jambo letu ambalo la kwanza tunaenda kuliangalia.
Yes. Mm.
Mungu husema nasi.
Yes.
3 mpaka 7.
Yes.
Hapa tunaona kwamba Mungu anasema na Hagai.
Mm.
Neno la Mungu linamjia Hagai.
Yes.
Kwa sababu Hagai alikuwa ndiye nabii wa kwanza kuongoza wana wa Israeli.
Yes.
Sasa Mungu anaamua kusema naye kwa sababu anaona nyendo za wana wa Israeli, mienendo yao inaenda kinyume kabisa na taratibu zake.
Mm. Yes. Yes.
Wanaenda kidunia zaidi, wanasahau agano la Mungu ambalo liliweka kwake.
Yes. Mm.
Lakini wanajijali wao wenyewe katika mambo mengi, wakisahau nyumba ya Mungu. Ndio maana hata huu mstari wa pili unasema kwamba wao wanakaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Yes. Yes. Yes.
Hapa ni kama Mungu analalamika kwamba wanajijali wenyewe.
Mm. Yes.
Sasa tunaangalia kwa nyakati zetu, bado tupo na hali ile ile.
Mm. Yes. Yes.
Tumekuwa watu wa kujijali sisi wenyewe, kujiangalia sisi wenyewe.
Mm. Yes.
Hatutaki kumwangalia Mungu ambaye ndiye anatusababisha sisi kuwepo.
Mm.
Hatutaki kushiriki kwenye mambo ya kumpendeza Mungu.
Mm.
Kwenye swala la sadaka, ndo kama nilivyokuambia mtumishi wa Mungu, mtu yuko tayari apite hata sheli aombe chenchi ya 10,000, mradi kanisani akatoe 2,000 2,000 kama kuna mizunguko miwili au mitatu.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Lakini amebakisha ngapi?
Mm.
Amebakisha ngapi? Zile anazobakisha hajapata kwa nguvu zake, ni Mungu ndiye amemsaidia akapata.
Yes. Mm.
Sasa Mungu anavumilia ile hali mpaka anaamua kusema sasa na Hagai kwamba hawa watu wakumbushwe.
Yes. Yes. Mm.
Mbona wao wanakaa katika mazingira mazuri wakati nyumba ya Mungu inakaa katika hali mbaya?
Yes.
Mbona wanajijali?
Yes. Mm.
Na anasema Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu.
Yes.
Tayari kwamba tunaona sisi wa nyakati za sasa njia zetu sio nzuri, hazimpendezi Mungu.
Yes. Yes.
Kwa mfano sisi wanawake, Mungu atusaidie sana.
Mm.
Mtu yupo tayari akanunue lace wig ya Labda 500,000 au milioni. Anaweka kichwani, ni nywele.
Yes.
Na Mungu alimuumba na nywele, lakini anaenda kununua ile.
Mm. Yes.
Sasa mfuatilie huyu mtu uone sadaka zake.
Yes. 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 Yes.
Anapewa na Mungu, anabarikiwa, anataka atumie hela mpaka kuongeza kope, makeup
Mm. Yes. Yes. Yes.
na vitu vingi ambavyo analisha mwili tu, anaufurahisha mwili, anasahau kwamba ana utu wa ndani ambao sasa ndio madhabahu ya Mungu ambayo inatakiwa itunzwe, inatakiwa ilishwe neno, inatakiwa ibebe maombi, inatakiwa ifanyiwe vitu ambavyo vitasababisha huu mwili wa nje uishi vizuri.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. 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 Mm. Mm.
Lakini watu wanaangalia mambo ya kwao wenyewe.
Yes. Yes.
Hii imesumbua sana.
Mm.
Tunajiwekea mapambo sisi katika miili yetu, lakini hatushiriki kwenye mambo ya kumtolea Mungu sadaka.
Yes. Mm. Yes.
Sasa tunajisahau kiasi kwamba hata hoja zetu tunazozipeleka kwa Mungu tunazipeleka bila sadaka.
Mm. Yes.
Ni nini basi kitakachomfanya Mungu akumbuke hoja zako? Kwa sababu hakuna sadaka ambayo inamkumbusha.
Mm. Yes.
Wewe umekaa katika hali ya kujiangalia wewe mwenyewe. Je, Mungu akiamua akanyamaza, asikupe hata hiyo hela ya kwenda kununua hizo makeup, asikupe hiyo hela ya kwenda kununua hayo makope,
Mm. Yes. Mm. Yes.
utaweza kusurvive? Kwa sababu hujaulisha utu wako wa ndani. Na je, hivyo vitu unavyojifanyia vyote ndivyo vitakufanya wewe kanisa likinyakuliwa uweze kunyakuliwa?
Mm. Mm. Mm.
Utu wako wa ndani haujaufanyia chochote.
Yes.
Na ni rahisi sana shetani kukuteka sasa akahangaika na wewe.
Mm. Yes.
Kuna movie moja tuliwahi kuangalia, kijana alinunua picha tu, alikuwa anapita barabarani akanunua tu picha, imechorwa msichana mzuri sana, akaona msichana anamvutia, akainunua ile picha.
Mm. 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 Yes.
Sasa akaweka ukutani, ile picha ikamtesa sana.
Mm.
Kumbe shetani alikuwa amejiingiza tu katika picha ile kutamanisha watu, alafu alivyoiweka pale ndani akawa anaenda kazini, akija anakuta kumeshasafishwa, kumeshadekiwa, kila kitu tayari, chakula tayari.
Yes. Yes. Mm. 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 Mm.
Shanga, ni nani amefanya hivi vitu?
Mm. Yes.
Kumbe ile picha akiondoka yeye, ile picha yule msichana alikuwa anachomoka pale, anafanya vitu vyote vya ndani ya nyumba.
Yes. Mm. Mm.
Sasa kijana yule alipata shida sana kwenye taratibu za kuoa.
Mm.
Tayari alikuwa ameshapata mke wa njia nyingine ambaye hataki umiliki mwingine uingie.
Yes. Mm. Mm.
Na hiyo inawakuta watu wengi sana. Kwa hiyo hivi vitu tunavyonunua nunua vya kuupendezesha mwili, tunatakiwa tuwe na jicho la tatu, tuviweke mbele za Mungu.
Yes. Mm. Amen.
Tuwe tunaombea kitu tunapokinunua, kwa sababu kinaweza kuja kuleta madhara, kwa sababu utu wako wa ndani haujautengeneza.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Yumkini angekuwa ni mtu wa kusoma neno, ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, Mungu angemsemesha usinunue hii picha, itaenda kukuletea madhara.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Lakini vitu ni vingi sana ambavyo watu wanajitengenezea wao wenyewe kwa faida zao wao wenyewe na kumsahau Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Sasa Mungu mpaka anafikia hapa anasema kwamba nyumba yake inakaa katika hali ya kuharibika.
Yes.
Lakini nyumba zetu zinakuwa na hali ya mapambo.
Mm.
Lakini tunaona kwamba hata kwa upande wa wanaume, sio wanawake peke yao, wako wanaume wengi wanatumia hela zao kwa maisha ya kidunia ya kawaida. Utu wa ndani hawataki kuuweka katika misingi ya Mungu. Tubadilike sana. Mtu wa Mungu unayesikiliza neno la siku ya leo, ukabadilike sana. Uhakikishe kwamba nyumba ya Bwana ndio inakuwa ya kwanza wewe kuitekeleza. Na mbona sio ngumu? Hata unapotuma hela unaenda kuchangia mbuzi na mambo ya kimila huko, mbona ni gharama kubwa sana kuliko kumkubali Yesu bure kabisa, na akakusaidia Roho Mtakatifu akajaa ndani yako, ukaelewa hili ni zuri na hili ni baya, na sadaka gani nitoe na nitoe wapi.
Yes.
Tunapoenda katika madhabahu ambazo ni za shetani, tunaenda kuvuna matatizo ambayo tunayaleta kwenye familia zetu.
Yes.
Lakini mstari wa 5 ndio anasema kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Yes.
Unapokuwa mtu wa Mungu unajitafakari njia zako, utaweza kuona kabisa hujamtolea Mungu.
Mm. Yes.
Hasa Agano Jipya, Yesu amekwisha kujitoa msalabani kwa ajili yetu.
Mm.
Lakini wewe unaona uchungu na 10,000 yako unaichenchi chenchi kabisa ili uminye sadaka. Hauko tayari kutoa fungu la 10 lililokamilika, hauko tayari kumtolea Mungu. Ni vizuri hata tungeweza tukaiga utoaji wa Ibrahim.
Yes.
Ni mtu wa Mungu ujiulize, kuna siku umeshamrudia Mungu ukamrudishia wale watoto waliokupa na yule mume aliyokupa, kwamba Mungu ulinipa hii ndoa, Mungu ulinipa hawa watoto, lakini ninawarudisha kwako kama sadaka, uweze kuwatunza na kuenenda nao katika misingi yao wanaoendea. Wale watoto ukiwakabidhi kwa Mungu hawana tofauti na Isaka.
Yes.
Ambaye baraka zilikuwepo mpaka leo hii hapa bado tunamtaja Ibrahim kwa ajili ya sadaka ile.
Yes.
Lakini unapomtoa mtoto wako sadaka au mume wako, ndoa yako, kazi yako unaitoa sadaka, sio kwamba unaipoteza.
Yes.
Ndio maana tunaona mwisho wa siku Isaka hakuchinjwa. Mungu aliangalia moyo.
Yes.
Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tuangalie tunatoa nini.
Yes.
Lakini tunaona huu mstari wa 6 anasema hivi, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Yes.
Mnakula lakini hamshibi. Unapomnyima Mungu sadaka unajidanganya mwenyewe.
Yes.
Ndipo unakula hushibi, lakini unafanya kazi nyingi unapata kidogo. Kwa sababu unajidanganya mwenyewe.
Yes.
Ukitoa sadaka kidogo Mungu anakuona.
Yes.
Ukitoa sadaka nyingi Mungu anakuona. Sasa kama una jambo lako unaenda kumuomba Mungu, alafu unaanza kumuibia pale pale, unaona uchungu.
Yes.
Na yeye anakujibu kwa namna gani? Maombi yako yanachelewa kujibiwa kwa sababu ya jinsi ambavyo wewe unavyoyaomba na aina ya sadaka unayotoa.
Yes. Yes.
Kama umetoa yote, Mungu anaona. Kama umetoa kiasi fulani, Mungu anaona.
Yes.
Lakini pia hata ukipeleka nyingi na ukajiwekea sifa kwenye kanisa kwamba wewe unatoa sana, kama hukutoa kwa moyo ni kazi bure.
Yes.
Mungu anataka utoe kwa moyo.
Amen. Amen.
Lakini hapa mnavyoambiwa kwamba mnakunywa, anasema mnakunywa lakini hamkujazwa. Na vinywaji mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Yes.
Yaani mnapigwa na baridi. Wewe ni mtu wa Mungu ambaye umeokoka.
Yes.
Unaenda kanisani kila siku, unaanza kuchoka, unasema kanisa hili sipati majibu, afadhali nikimbilie kwa mtume fulani.
Yes.
Hapa sipati majibu, nihamie kwa mtumishi fulani. Tatizo halipo kwa hao watumishi unaowahamahama kwao. Tatizo lipo kwenye moyo wako.
Yes.
Tatizo lipo kwa wewe, nyendo zako na Mungu. Kwenye swala la sadaka na hayo maombi unayoomba.
Yes.
Unaweza kuomba hata nyumbani kwako kwa moyo kabisa na Mungu akakujibu.
Amen.
Kama unataka kwenda kutoa sadaka, angalia madhabahu ile ambayo unaenda, mtumishi ambaye ndio yuko juu yako, peleka sadaka pale.
Yes.
Ile ndio madhabahu ambayo inakujibu.
Amen.
Maana pale ndipo unapofundishwa neno la Mungu. Usitoke nje hapo. Na ndipo tunapoenda sasa tunaona kwamba tunakaa tunaona Mungu amechelewa kutujibu, tunaanza kwenda kwenye njia zingine.
Yes.
Na hii imekuwa shida sana kwa wanawake wengine wanataka watoto, wengine wanataka ndoa, wengine wanataka kazi, Vijana na vijana wote, wasichana na wavulana.
Yes. Yes.
Lakini anaona nimeenda kanisani sana, nimetoa sadaka sana, lakini Mungu hajanijibu.
Yes.
Je, umejitafakari aina ya sadaka unayotoa, unaitoa kwa moyo au unaitoa kwa sifa? Kuna watu wengine anatamani wakati kanisa limejaa kabisa, watu wamejaa pale, ndio aseme mimi milioni 10. Mtu wa Mungu, umejifurahisha tu. Kama hujatoa kwa moyo, bado hujamtolea Mungu.
Amen. Yes.
Na wewe utapigwa na baridi.
Yes. Yes.
Baridi manake maradhi, afya yako itakuwa mgogoro, kazi yako itakuwa shida, familia itakuwa shida.
Yes.
Kila unachofanya kimepigwa na baridi, hakiwezi kukua.
Yes.
Ukipigwa na baridi unadumaa, huwezi kukua.
Yes.
Tuangalie hata mimea, ukisema kwamba eneo la baridi sana, kuna mazao ambayo yanadumaa kabisa, hayawezi kusogea.
Yes.
Na ndivyo hivyo hivyo ambavyo anasema hampati joto. Na yeye apandaye apataye mshahara, apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Yes.
Sasa fikiria, nani anatoboa huo mfuko?
Kwa sababu unapata mshahara, unamficha Mungu, fungu la kumi hupeleki, unapeleka maombi yako, hutoi sadaka, unajidanganya mwenyewe. Ukija ukiweka nyumbani, umeweka kwenye mfuko uliotoboka toboka.
Yes.
Unapokea mshahara leo, simu inaita siku hiyo hiyo. Kuna mgonjwa, unatakiwa utoe hela. Unapokea mshahara leo, unarudi nyumbani, watoto hata wawili wote wamelala na homa, unatakiwa upeleke hela hospitali.
Yes.
Unapokea mshahara leo, wewe gari imepata ajali. Yaani unaweka katika mfuko uliotoboka toboka. Fikiria umefanya kazi mwezi mzima, lakini hela inapoingia pale pale imeisha yote.
Yes. Yes. Yes.
Tujifunze kula na Mungu. Agizo la sadaka ni kwa faida yetu sisi wenyewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unapodanganya unajidanganya mwenyewe. Ndio maana mstari wa 7 anarudia tena kama mstari wa 5 kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Yes.
Kwa nini kuna onyo mara mbili hapa?
Yes.
Ukiangalia ule mstari wa 5 na mstari wa 7 unafanana. Kuna umuhimu wa kutafakari njia zetu.
Yes. Yes.
Tunamwendeaje Mungu? Tunalalamika Mungu hatujibu. Je, sisi tunaendaje? Tunamtolea kweli kwa moyo? Kwa hiyo hapa nitoe mfano kidogo kwamba
Yes.
unapojibana wewe ukamminya Mungu kwamba haoni hela zako wakati anaziona, na ukatoa kidogo, unajipa hasara mwenyewe.
Yes.
Kwa sababu kuna yule mama kichaa mmoja, mfano, natoa mfano sasa, alikuwa anapika chapati, lakini kuna kichaa alikuwa kila siku lazima aje kuomba chapati pale.
Yes. Yes.
Akiomba chapati anampa mbili.
Yes.
Sasa yule kichaa akichukua chapati mbili tu anaondoka kila siku. Sasa yule mama akasema, huyu kichaa kila siku anakula chapati zangu, ngoja nimkomeshe. Akapika chapati special kabisa, akaziweka sumu kwamba yule kichaa afanye nini, akila zile chapati afe, ili asipite kila siku pale akimuomba chapati. Basi kesho yake ile siku aliyomwekea sumu, mama akaletewa watoto wake wawili wamekufa. Kumbe kichaa furaha yake alikuwa akichukua zile chapati, anaenda eneo ambalo wale watoto wakati wanatoka shule, watoto wa yule yule mama, anawapaga zile chapati.
Yes.
Yule kichaa kumbe hali chapati ya yule mama hata siku moja, anawapa watoto wake.
Yes.
Mama kaingia uchungu wa kutoa, kaona kichaa ni kama anamfilisi, akaziweka sumu.
Yes.
Kichaa kaja kachukua, kaenda kawapa watoto. Mama kafiwa na watoto wawili kwa pamoja.
Wawili.
Anamaliza msiba, anarudi kwenye kijiwe chake cha chapati, kichaa anamuona kichaa bado anaendelea shughuli zake, ila kichaa naye haji tena kuchukua chapati. Ndo anakuja kugundua kwamba watu wanamwambia wale watoto walikuwa wanapewa chapati kila siku na kichaa, walikuwa ni rafiki wa yule kichaa. Kwa hiyo tunaona kwamba ukitenda mema unajitendea mwenyewe, na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kwenye swala la sadaka, ukitoa kwa uaminifu ni faida kwako, ukitoa kwa kujibana, kujificha ni hasara kwako.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Yaani huu mzunguko wa kufaidika kwenye sadaka ni wewe.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hapo ujifikirie mwenyewe.
Yes.
Ukitenda mazuri unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe.
Yes. Yes.
Sasa tunaenda katika lile swala letu la pili. Hapa tumemaliza kutafakari mstari wa 7. Tunaenda sasa mstari wa 8 mpaka ule wa 10 ambao unasema lile jambo letu la pili linasema sikia kuomba kwetu.
Yes.
Kwenye swala la sadaka tuna maombi ambayo tunayapeleka au tunaenda kushukuru.
Yes.
Unapokuwa umejibiwa maombi yako, unarudi kwenye madhabahu ile kusema asante.
Yes.
Lakini walio wengi sasa hivi hawarudi. Hawarudi kabisa.
Yes.
Waweka bize watumishi wa Mungu, naomba tufunge na kuomba nipate kazi.
Yes.
Akishapata kazi, akizidisha sana, ataleta fungu la 10 la mwezi wa kwanza.
Yes.
Mwezi wa pili anaanza kusikiliza kwamba hela zangu zinatoka sana. Lakini neno la Mungu hapa linatuambia pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi. Nitafurahia nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Yes.
Yaani Mungu anasubiria afurahie wewe ukifanya kitu chake. Kwa sababu yeye anatufanyia mambo mengi sana katika maisha.
Yes.
Lakini sisi hata kufikiria upande wake kidogo tu Kwa sababu hii anatujaribu tu.
Mm.
Na ndio maana alisema kwamba tumjaribu kwa sadaka.
Yes.
Fedha, uhai wetu, wanyama, kila kitu alichotupa ni vya kwake.
Yes.
Wala Mungu hana shida ya kusema wewe umpe 20,000 yako.
Yes.
Ila anatujaribu mioyo yetu.
Mm.
Ndipo aliposema tumjaribu kwa sadaka.
Yes.
Sasa hapa anatuambia kwamba tupande mlimani tukalete miti tumjengee.
Yes.
Sasa tuache kuilisha hii miili yetu ambayo tunaona kwamba inastahili kukaa kwenye nyumba ya ghorofa, inastahili kutembea kwenye gari ya renji, inastahili kufanya nini, lakini unampunja Mungu.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Mtu wa Mungu, hiyo nyumba hutalala milele.
Mm.
Kuna siku utakufa na hiyo nyumba itakuwa ya kupiganiwa na ugomvi kwenye familia, na wewe nafsi yako ikiwa imeenda kuzimu.
Yes. Yes. Yes.
Unachotakiwa ni kutengeneza utu wako wa ndani ambao ndio ambao una faida ya maisha yako ya baadaye.
Yes. Mm. Mm.
Bila kutengeneza utu wa ndani, sasa kupanda mlimani tukalete miti tukajenge hiyo nyumba, ni kwamba badilika.
Mm. Yes.
Anza sasa kuulisha utu wako wa ndani neno.
Yes. Mm.
Yaani msingi ni neno la Mungu. Soma neno la Mungu, toa sadaka inayostahili, endelea kuishi katika maisha ya utakatifu.
Yes.
Roho Mtakatifu ajae kwako, utaona raha sana.
Yes. Mm.
Yaani kwa Yesu hakuna gharama.
Yes.
Gharama alishalipa msalabani.
Mm.
Kwa Yesu ni raha sana.
Yes.
Mimi namshukuru Mungu kwamba mimi nimetoka familia ambayo kwa kweli habari za Yesu hazipo kabisa.
Mm. Mm.
Hazipo kabisa, mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni maajabu kabisa.
Yes.
Mungu ametoa mtumishi katika hiyo familia.
Amen. Amen.
Sasa ninasikia uchungu sana.
Amen. Mm.
Kwanza nilikuwa hata nikipigia ndugu zangu simu kuna wakati nalia.
Mm.
Natamani wanielewe, natamani wajue habari za Mungu vizuri ambazo zilizo sahihi, watoke katika kuabudu miungu na matambiko na mila, ili wasikosekane pale kwenye uzima wa milele.
Mm. Yes. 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 Mm. Yes. Mm.
Inaumiza sana.
Yes.
Sasa
Yes.
Mungu anafurahia kama tukifanya yale yanayompendeza. Mungu anafurahia tukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wetu, kwa sababu anakuwa kundi kubwa linatoka kwa shetani linakuja kwetu, kwa Mungu.
Yes. Yes.
Lakini anasema hivi, mlitazamia vingi kumbe vikatokea vichache.
Mm. Yes.
Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Mm.
Hebu ona mamlaka ya Mungu hapo.
Yes.
Tunatarajia vingi, tunapata vichache.
Yes.
Na tunapovileta nyumbani anavipeperusha.
Mm.
Kwa nini vinapeperushwa? Kwa sababu tunajiangalia sisi tu.
Mm.
Hatutaki kumwangalia Mungu.
Yes.
Ndio yale yale ambayo nilikuwa nayasimulia kwamba tunaenda kununua vitu vya gharama, vya kujivalisha sisi, vya kujiwekea sisi, manyumba yetu tunapamba, tunajiona kwamba sisi tumeshafika, kila kitu tunacho.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Lakini huyo mtu ambaye anakaa katika hiyo nyumba, anakaa katika hilo gari, ana hiyo elimu ndani yake, yule mtu wa ndani ambaye ndio mtu halisi ambaye atahitajika kwenye moto wa milele au kwenye uzima wa milele, hakuna kitu kabisa.
Yes. Mm. Yes.
Hana neno, hajui jinsi ya kutoa sadaka, haelewi afanye nini.
Mm. Yes.
Anajua kwamba maisha ndivyo yalivyo, yani kutoka na kuendelea kula bata na kufanya mambo ya kidunia.
Mm.
Kwa hiyo tufanye mambo ya kidunia kama taratibu za nchi, kufata sheria na kufanya kazi, kwa sababu Mungu pia anasema tusipofanya kazi hatuwezi kula.
Yes. Mm.
Lakini tusimsahau Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Sasa ukijibana, ukiona kama huelewi neno la asubuhi ya leo, Mungu anasema ukivileta nyumbani atavipeperusha.
Mm.
Ndio pale sasa unapopokea mshahara, ukirudi nyumbani kuna mgonjwa, ukifanya hivi kuna hili, wewe mwenyewe afya yako sio nzuri.
Yes.
Kuna watu wana mamilioni ya pesa lakini hawana afya, hawana amani kabisa.
Yes. Yes. Mm.
Anatamani aende sijui hospitali ya aina gani.
Mm.
Lakini nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa unafanya utoaji ambao Mungu anautaka, anakutibu.
Yes.
Neno la Mungu linasema ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Mm. Yes.
Kila kitu tunachokipata tunakimbizia nyumbani, lakini tunamsahau Mungu.
Mm.
Sasa hii miili tulionayo ni miili ya muda tu.
Yes.
Muda ukifika, ule mwili wa ndani ambao ndio tunatakiwa tuutunze, ndio hekalu la Mungu, utaondoka.
Yes. Mm.
Sasa utaondoka ukiwa umefanya nini?
Maisha ya kuangalia sasa hivi ni maisha ya milele, ya ule uzima wa milele.
Yes. Mm.
Katika dunia ufanye kwa kiasi, ukijua kama hapa duniani wewe ni mpitaji tu, hatuna mji udumuo hapa.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tufanye kwa kiasi, tuishi kwa kuifurahia nchi kwa sababu tumepewa maisha ya kuishi hapa, lakini tusimsahau Mungu.
Yes.
Tusikimbizie kila kitu kwenye mahitaji yetu ya kawaida tukasahau mahitaji yetu ya kiroho.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Lazima tukumbuke mahitaji ya kiroho, na pia katika familia tuwalee watoto wetu katika misingi ya kiroho.
Yes.
Mtoto unapomfundisha elimu ya kweli ya dini, ukamlisha rohoni, hata anapokuwa hawezi kubabaika na mambo ya ulimwengu, kwa sababu anaujua ukweli.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Lakini wapo ambao tumepata neema tu hivi hivi ukubwani, Yesu ametutafuta.
Yes. Mm.
Hiyo neema usiipoteze. Mimi naamini kabisa kwamba Mungu anasema na watu kila siku.
Amen. Amen.
Yomkini wewe unaona kwamba unakuwa kwenye ndoto, unaona kwamba wewe unakuwa unasikia sauti za tofauti.
Mm. Mm.
Muulize Mungu.
Yes. Yes.
Ipo sauti ya shetani, lakini ipo sauti ya Mungu.
Mm.
Na Mungu kama anakutafuta atakwambia na utaelewa.
Yes. Yes.
Yaani hachoki na hata kuacha ukapotea.
Mm.
Na ndivyo alivyonitafuta mimi mpaka akanipata.
Yes.
Ndugu msikilizaji, wapo hata ndugu zangu wanaonisikiliza sasa hivi wanaelewa ninachokisema.
Amen. Mm. Mm.
Ni kwa neema tu.
Amen.
Mungu anapomtafuta mtu ni kwa neema.
Amen.
Wewe jifunze, sikiliza sauti ya Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Sikiliza sauti ya Mungu. Soma neno la Mungu, jiweke safi, sikiliza sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Utajua njia za kuenea.
Mm. Mm.
Sasa usifikie mahali Mungu akalalamika.
Yes.
Akilalamika yeye anakwambia tu anapeperusha
Mm.
na mfuko wako ataufanya uwe uliotoboka toboka. Kwa hiyo vyote utafanya ni kazi bure.
Yes.
Sasa tukiangalia katika huu mstari wa 10, neno la Mungu hapa linasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Sadaka tu peke yake ina uwezo wa kufanya Mungu akazuilia.
Yes. Mm. Mm.
Mbingu ikishazuiliwa kwa ajili yako, mtu wa Mungu, utapita pagumu sana.
Yes. Yes.
Utapita pagumu sana.
Mm.
Wako watu ambao wameshafilisika kwa kwenda kwa watu kwenda kutafuta matibabu kwa wanadamu badala ya kutafuta ulinzi wa Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Watu wengi wameona kama Mungu anachelewa.
Yes.
Hata watumishi wa Mungu sasa hivi, mtumishi wa Mungu nikuambie, lile somo la walimu wa uongo sasa hivi ni kama ndio limeshamiri.
Mm. Mm. Yes.
Walimu wa uongo wanatumia njia yoyote kumuuza Yesu kwa staili yoyote kwa manufaa yao kwa muda mchache.
Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Atafanya manufaa yake yeye kwa muda mchache.
Mm.
Wengine kuna sehemu moja tuliona mtumishi wa Mungu anaingia katika chumba fulani, anajifungia kwanza, alafu anakuwa nyoka, alafu baadaye ndo anatoka.
Mm.
Na siku moja Mungu alimgeuka, akawa juu ni mtu, chini ni nyoka.
Mm. Yes.
Imegoma kubadilika kuwa mtu, na ibada hakuweza kuiendesha.
Mm.
Kwa hiyo utamfanyia Mungu vituko vya aina zote, lakini mbingu itakapozuiliwa hutaweza kupiga hatua nyingine.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Uongo wako utakuwa umekuwa wazi na watu watajua.
Yes. Mm.
Lakini na sisi wenyewe tusikubali mbingu ikazuiliwa, kwa sababu nimetoa ule mfano wa yule mama.
Yes.
Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe.
Yes. Mwenyewe. Yes.
Sasa niwape mfano mwingine wa mwindaji.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Hakuna mwindaji ambaye ni mnene.
Mm.
Wawindaji wote ni wembamba. Kwa sababu gani?
Yes. Mm.
Mwindaji anakuwa na mbwa.
Yes.
Mbwa anamsaidia wakiingia katika pori.
Yes.
Na mbwa ana uwezo wa kunusa kuona kwamba mnyama huyu alipita juzi, mnyama huyu kapita jana, na mnyama huyu amepita asubuhi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo anachofanya, anaanza kumuinda huyu mnyama ambaye amepita muda sio mchache, kumsaidia mwindaji ampate yule mnyama kwa haraka.
Mm.
Kwa hiyo atahangaika katika pori, atahangaika, atahangaika, atambana yule mnyama, atamkurupusha aje upande wa mwindaji.
Yes. Mm.
Lakini cha ajabu, mwindaji anapokuwa anataka ampige mnyama kwa ajili ya uoga wake, anaanza kumpiga mbwa.
Yes. Mm. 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 Mm.
Mbwa bado analia, anahangaika huku na kule, anarudi tena, rungu la pili linampata mbwa, kwa sababu mwindaji ni muoga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwindaji mkuu pale ni mbwa, lakini mwisho wa siku anakuja kufanikiwa, anamchinja.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Sasa wakati wanakuja nyumbani, mbwa anasema leo kuna chakula, leo tumepata chakula.
Mm. Mm.
Anafika nyumbani, mwenye mwindaji anaenda kuandaa chakula, mbwa analala, anasubiri ataitwa, hamna.
Mm. Mm.
Wanaanza kula, anakuja mlangoni, vipi leo tuliwinda leo vipi?
Mm.
Toka toka toka, we pusi toka.
Mm. Mm.
Atafukuzwa mpaka wale wamalize. Alafu wakishamaliza ndio yanachukuliwa yale makombo, mifupa, changanya, mpelekeeni kule ale.
Yes. Mm. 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 Yes.
Labda umempa na jina, labda John au nani, mpelekeni, mpelekeni mbwa.
Yes. Mm.
Yeye anapewa vile vya mwisho wakati yeye ndiye aliwinda.
Mm.
Sasa anapokula ile mifupa anasema tutaona kama utanenepa, kama sio mimi niliwinda huyu mnyama.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Hakuna mwindaji ananenepa.
Mm. Yes.
Ndivyo hivyo hivyo tulivyo sisi.
Yes.
Anayetuwindia, anayetufanya tupate vyote hivyo ni Mungu, lakini tunamtesa.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Ni basi kwamba Mungu amependa akae sehemu ambayo haonekani na ana hekima ya ajabu, lakini ni kama tunamtesa, tunampa vile vya mwisho, makombo.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Tunasahau kwamba yeye ndiye anayetupa.
Yes.
Tunasahau kwamba yeye ndio mwindaji mkuu katika maisha yetu.
Mm.
Yeye ndiye anatushindia katika afya.
Mm. Yes.
Sasa anasema kwamba atazuia mbingu.
Mm.
Lakini kuna kitu kingine hapa, mtumishi wa Mungu, tukiangalia vizuri kwamba tukumbuke kwamba mada yetu inasema nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Tunaona kwamba watu wengi sasa hivi wameingia lawama kwamba hivi nimetoa sadaka sana, hao watumishi wanakula sadaka zangu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kila siku michango wanakula hela zetu.
Yes.
Yani kumekuwa na hiyo lawama ambayo inawapelekea watu hawachangi.
Mm. Yes.
Mambo yamekuwa ni mengi, kila siku tunatangaziwa kutoa, kutoa, kutoa.
Mm.
Lakini anakuwa bahili mpaka kwenye jambo lake lenyewe, akiwa anatoa kidogo, kwa sababu akitoa nyingi yule anayetumika katika ile madhabahu atakula. Mtu wa Mungu, watumishi wanakula madhabahuni na ndipo kazini kwao.
Yes. Mm. Mm.
Hakuna Mungu anayeshuka kuchukua 10,000.
Yes.
Mwisho wa siku hela zinatumika aidha kwenye ujenzi wa kanisa, aidha kwenye mishahara, posho ya watumishi.
Mm. Mm. Yes.
Yani hela zinatumika hivyo.
Mm. Mm.
Wewe unachotakiwa kufanya ni wewe moyo wako kujua umempa Mungu, hujampa mtumishi.
Yes. Yes. Yes.
Wewe unatakiwa kujua kwamba mimi kama nimetoa milioni 5 leo, nimempa Mungu, sikumpa Omari.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Sasa hiyo inaumiza watu sana.
Mm. Mm.
Mtu anasema hivi, siku moja nilipata ushuhuda, mtu ananiambia kanisani kwetu kwa kweli bora kusali nyumbani. Mungu yuko kila mahali.
Yes.
Yaani michango imekuwa mingi, sadaka zimekuwa nyingi, mara si watoto yatima, mara sijui nini, mara walemavu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa mtu anaweza kutamka kwamba anaumia hata akimpa mlemavu, kwa sababu hela zake zinatumika vibaya.
Yes. Mm. Yes.
Lakini nikupe mfano, mtumishi wa Mungu, tuna Tigo Pesa, tuna M-Pesa, tuna Zantel, sijui na nani na nani.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Hivi wewe tuseme wewe ni mtu wa Moshi, umetoa 100,000, ukaenda pale kwenye M-Pesa, ukasema, ukatoa namba ya simu ya baba yako, hela itumwe Moshi.
Yes. Yes. Mm.
Alafu ukapiga simu kwa baba yako akakwambia asante mwanangu Omari, nimepokea 100,000.
Mm. Yes.
Si ndio?
Yes.
Alafu wewe wakati unapita na shughuli zako unamkuta yule mtu wa M-Pesa anakula mishikaki.
Mm.
Unaweza kuhisi anakula hela yako?
Hapana.
Unahisi anakula hela yako?
Hapana.
Hela yako si ulituma Moshi?
Eh.
Sasa huyu anakula mishikaki, anakula hela yake.
Yes. Yes.
Si ndio?
Mm.
Ya kwako iko wapi?
Ulituma Moshi.
Na babako akasema na baraka yake itakubariki.
Asante, nimepokea. Itakufikia. Yes.
Sasa mtu wa Mungu, unapomtolea Mungu, acha kuangalia ile hela ukageuka kwamba ilienda wapi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Nilitoa jana, ndio walifanya nini? Mbona ile hela sijaiona?
Mm.
Mbona sasa walivyofanya?
Yes. Mm.
Ya kwako ulimpa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Ya kwako ulimpa Mungu.
Amen.
Unachotakiwa wewe ni kumkumbusha Mungu hoja zako sasa, maombi yako.
Mm. Yes.
Mungu, kumbuka sadaka yangu, nilikuja mbele zako nikikuomba ndoa.
Mm. No.
Mungu, kumbuka sadaka zangu, nilikuja mbele zako nikikuomba mtoto.
Yes. Mm.
Mungu, kumbuka sadaka zako, nilikuomba watoto wangu wafaulu.
Yes. Mm.
Mungu, yani wewe dili na Mungu ambaye uliompa hiyo sadaka.
Yes. Mm. Yes.
Wala usikurupuke.
Yes.
Sadaka anza kuisemea nyumbani, hata siku 2, hata siku 3, hata siku 4.
Mm.
Zungumza na Mungu wako, mwambie hichi ni cha kwako.
Yes. Mm.
Sasa kule kwa kuhani unapeleka tu,
Yes. Yes.
tayari ulishampa Mungu. Sasa si jukumu lako kumkuta mchungaji kesho ana suti mpya ukasema unaona sasa alikuja hapa hana nguo, sasa hivi ndio suti anabadilisha kila siku.
Yes. Mm. Mm.
Sadaka zetu hizo, sadaka zetu hizo.
Mm.
Sadaka yako ilienda kwa Mungu, mtu wa Mungu.
Yes. Yes.
Yes. Yes.
Ukituma pesa usirudi kumkagua mtu wa M-Pesa.
Mm.
Kama anakula chips au anakula kuku au umemkuta wapi, kwa sababu ni hela zetu, kila siku kibanda chake pale tunampelekea hela.
Yes.
Hapana, hela zako unapopeleka pale zinatumwa sehemu husika.
Mm. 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 Mm.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Inaenda sehemu husika. Hii imetusumbua sana.
Yes.
Sasa ukiwa katika kundi hilo, Mungu anasema atazuia umande na nchi itazuiliwa isitoe matunda yake.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hutovuna chochote.
Mm.
Ndo pale nilipokuambia ukitoa sadaka na ukaona kwamba wewe umetoa sana mpaka unajiona umetoa, hujatoa kabisa.
Yes. Yes. Mm.
Bado hujatoa.
Yes.
Unatakiwa utoe sadaka na ujue sehemu ya kuulizia sadaka zako ni kwenye maombi yako.
Mm.
Amka nyumbani kwako, omba, zungumza na Mungu kwa lugha yoyote, Mungu anasikia.
Yes. Yes. Mm. Amen.
Mwambie kama una sadaka zako ulizitoa kwa hoja, mkumbushe Mungu, nilikutolea.
Mm.
Tunaona kwamba katika kumjengea Mungu madhabahu, tunaona kwamba hata kanisani unaweza ukajitoa kama wana ujenzi, ukaamua ukachukua dirisha hili nitalijenga mimi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Sasa ile ni sadaka yako ambayo kuna kaka mmoja alitoa ushuhuda kanisani, yeye alijenga nguzo moja katika ujenzi wa kanisa.
Yes. Mm. Yes.
Alafu siku moja mtoto wake akawa yuko Muhimbili, hajiwezi.
Mm.
Yaani alikuwa sio anaongezwa damu, anaongezwa damu, inaisha anaongezwa damu. Akatoka akaacha mtoto anapumulia mashine, akakumbuka sadaka zake.
Yes.
Akakimbia akaenda pale kanisani, akaishika ile nguzo.
Mm.
Akamwambia Mungu, umesahau hii nguzo ni mimi, ni mimi nilitoa sadaka yangu, mtoto wangu kule Muhimbili.
Mm. Yes. Mm.
Akalia na ile nguzo, akaomba, akamsemesha Mungu. Huwezi kuamini, alirudi kule mtoto ameshatolewa kwenye mashine. Na mtoto alipokea uponyaji na damu haikuisha tena.
Amen. Amen.
Kilichofuata ni kurecover na discharge.
Yes. Yes.
Lakini alikuwa na mahali pa kukimbilia, alikuwa na sehemu ya kumkumbusha Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza saa hizi, hebu jitafakari mwenyewe, una kipi ambacho umekifanya kwa moyo kabisa ambacho kitakufanya upeleke hoja yako kwa Mungu, ulalamike kwamba mimi mpaka sasa hivi hujanijibu?
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Hebu angalia, alafu kama unakiona umwambie Mungu kwamba nilikutolea sana lakini hujanijibu, umkumbushe.
Mm.
Kama hujatoa uchukue hatua, ufanye, na vitu vyako vyote uwe unavitanguliza mbele za Mungu kwa sadaka.
Mm. Yes. Mm.
Hata mabinti ambao wanahitaji kuolewa, neno lako hilo la kuomba ndoa si lazima kushirikisha ukoo.
Yes.
Watu wengi pia wakisema mambo hata kwenye watu wengi hakifanyiki hicho kitu.
Yes.
Atabaki ndoa ni mwaka huu, ni mwaka huu, ni mwaka ule, ni mwaka kesho kutwa.
Mm.
Shetani anaingia pale katikati anavuka, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu na ina baraka.
Yes. Mm.
Tayari ile inakwenda kufunga malango ya giza yote. Ile nyumba inakuwa imebarikiwa, uzinzi unakuwa umeondoka na mambo yote ambayo yanamchafua Roho Mtakatifu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo shetani haizi kukubali haraka sana swala la ndoa.
Yes. Mm.
Ndio maana unakuta yani watu sasa hivi wanapiga sana, haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu, kwa sababu wanapitia mambo makubwa sana.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm.
Sasa usipogundua ukadili na swala la sadaka, vitu vingi vitachelewa.
Yes. Mm.
Na tunapohubiri neno la Mungu, tunahubiri iliyo kweli, na wengine tumeshajifunza kupitia hilo.
Yes. Yes. Mm.
Mtu wa Mungu, nikukumbushe tu kwamba tutaenda kuhitimisha neno letu, lakini kabla hatujahitimisha
Yes. Mm.
ni kuambie tu kwamba leo tulikuwa tuna tafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 10, ambayo mada yetu ilikuwa inasema nguvu ya madhabahu na nguvu ya sadaka.
Yes.
Tulikuwa na mambo mawili tulikuwa tunatembea nayo.
Yes. Mm.
Jambo la kwanza, Mungu husema nasi, mstari ule wa 3 mpaka wa 7. Lakini jambo la pili lilikuwa linasema sikia kuomba kwetu, ambao linatoka mstari wa 8 mpaka ule wa 10.
Yes. Mm. Mm.
Sasa nikuulize swali. Je, wewe ukijitafakari unaona unazo sadaka za kumuuliza Mungu akumbuke hoja zako kwa sadaka yako ambayo ulikwisha kutoa?
Mm.
Unapojitafakari ukaangalie hilo sana. Sasa tunaona kwamba tunatakiwa tulisome neno la Mungu ili litusaidie kuelewa aina za madhabahu na aina za sadaka tutakazozitoa na tuzitoe wapi na Tuishi maisha gani ambayo yatampendeza Mungu, na tuende mbele za Mungu kumkumbusha hoja zetu kwa sadaka.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Jambo muhimu sana, tuihubiri Injili ili wale wote ambao walikuwa wanaenda kinyume na taratibu za kimungu bila kujua.
Mm. Yes.
Wako watu wengi hawajui.
Mm.
Wale wote walikuwa hawajui waweze kujua kupitia wewe ambaye umesikia neno la Mungu siku ya leo, ukalihubiri neno, ukawaambie watu habari za Yesu na kwamba Yesu anakaribia kurudi.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Waliokuwa hawajamtolea Mungu wamtolee Mungu.
Yes.
Waliokuwa hawajajibiwa majibu yao wakague aina sadaka zao na wazitoe kwa uaminifu, wapeleke maombi kwa sadaka, na wakijibiwa warudi kwa Mungu kwa shukrani.
Mm. Yes. Yes.
Tumtangaze Yesu kwa watu wote, wamwamini, waokolewe, wasikosekane katika ile siku ya mwisho.
Mm. Yes. Mm.
Tangaza sana habari za Yesu kwamba yu karibu kurudi kulichukua kanisa.
Yes. Mm.
Sasa mtu wa Mungu, somo letu limeishia hapa kwa leo. Ni kuombe sana kwamba tutaenda kwenye maombi, lakini ninaomba kwamba tutataja namba ya simu hapa.
Yes. Mm.
Kama una maombi maalum ambayo unahitaji tutembee nayo katika maombi, tutaendelea kuomba na tutahitimisha Jumapili katika kipindi cha neno la Mungu saa 12 mpaka saa 2.
Yes.
Kwa hiyo utume message alafu uweze kusema una ombi gani ambalo unahitaji tusimame pamoja.
Yes.
Lakini jambo la kwanza katika maombi yetu tutaomba toba, kwa sababu tumeshiriki sadaka nyingi bila kujua kwamba tunashiriki sehemu ambayo sio sahihi.
Yes. Mm.
Hata michango tumeitoa kwenye mafamilia na wapi ya sadaka za mizimu na nini bila kujua.
Yes. Yes.
Lakini kwa mwanga ambao tumeupata leo kwa Roho Mtakatifu, tunaomba tuombe toba mbele za Mungu ili tuweze kutembea sasa katika kusudi lake na kuweza kuzigundua hizi madhabahu, kwamba madhabahu inayotupasa sisi kutoa sadaka ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo sadaka kubwa kabisa iliyo ya kwanza kutolewa ni Yesu mwenyewe pale msalabani.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Mm.
Basi tuende tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Tumekuona Roho Mtakatifu ukitufundisha, ukitusema nasi juu ya madhabahu. Umesema nasi juu ya sadaka. Mungu wa rehema, tunakuja mbele zako tukiomba toba. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya kushiriki katika sadaka ambazo sio sadaka za madhabahu yako iliyo hai, na badala yake tumeendelea kujibiwa katika hizo madhabahu za shetani, ambayo tumepata mizigo mikubwa ambayo tunatembea nayo, tumepata vifungo, tumepata laana, mbingu zimezuiliwa zisizae matunda. Tunakuomba Mungu ukapate kuturehemu, utufungulie sasa nchi zizae matunda, utufungulie sasa neema yako, ile mifuko iliyotoboka toboka Bwana ukaifunge, ili Mungu wa rehema tuzidi kukutukuza wewe, maana hakuna awaye yote atakayechukua utukufu wako ila wewe. Na vile vyote ambavyo tunavyovitafuta Bwana visipate kupeperushwa, usivipeperushe Yesu. Tumejifunza ili tukujue wewe, tumejifunza ili tukutolee katika roho na kweli. Basi tusaidie ili tuweze kufanya sasa na mapenzi yako. Tumejifunza mambo mengi Bwana. Ulisema imani inakuja kwa kusikia, nasi leo tumesikia neno lako. Mungu wa rehema, ukuze imani zetu tukapate kukuamini wewe tu. Tujitoe kabisa kwenye madhabahu za giza, tukuone Yesu ukisema pamoja nasi. Shiriki pamoja nasi katika maisha yetu, usituache, kaa ndani yetu nasi tukae ndani yako. Mungu, tunajua kwamba Roho Mtakatifu akae sehemu chafu, na ndio maana tunaomba toba na rehema, kwa sababu tumeenda kinyume na mapenzi yako, na hiyo ndio imekuwa chanzo cha kuchelewa ndoa, cha kuchelewa kupata watoto na cha kuchelewa kupata mafanikio, kwa sababu tumekuwa tukijitahidi kufanya kwa ajili ya miili yetu badala ya kulisha ule utu wa ndani, ile nafsi ya ndani ambayo ndio madhabahu yako Bwana. Tusaidie ili tuende katika mipango yako iliyo sahihi, tusizidi kukuuzi Mungu wa rehema. Tusaidie, maana peke yetu hatuwezi. Shetani ameinuka kabisa na kuliteka taifa na kuliteka dunia, kwamba yeye ndiye mmiliki, yeye ndiye anayeweza na yeye ndiye anaweza kutoa majibu ya haraka. Lakini tunaona kwamba Mungu wewe ndio unayetoa majibu ya kuchelewa, jambo ambalo sio kweli. Mungu, tunakuamini wewe unatoa majibu yaliyo sahihi, unatoa tu kwa wakati, wakati wako ukifika unatoa. Tupe subira, tupe kushuka na kunyenyekea, tukikuachia wewe utukufu, ili ukapate Ninaomba kwa ajili ya watu wote katika manyumba wanaosikiliza saa hii na ambao watasikiliza baadaye. Bwana Yesu, ikiwa wanaugua kwa sababu ya kurudi nyuma au kwa kuingia katika madhabahu ambazo sio zako, tunaachilia damu ya Yesu sasa, damu yenye uzima, damu yenye ushindi, damu yenye uponyaji, iende ikawaponye. Mungu wa rehema, maana wamekwisha gangika mioyo, wamekwisha kujua neno lako na wamekwisha kuomba toba. Asante Bwana Yesu, maana utafanya. Ikiwa walifilisika, ikiwa walirudi nyuma katika imani, ikiwa watoto wao walifeli, ikiwa Mungu wa rehema ndoa zao zimevunjika kwa ajili ya hizo madhabahu zilizokuwa zikiwajibu kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba toba kwa ajili yao. Tunaomba ukaimarishe sasa mioyo yao na nafsi zao. Tunaomba wale wote ambao wanahitaji la ndoa, la watoto, Mungu wa rehema, hoja zote zilizoko ndani ya mioyo yao, wewe unayejua ndani ya mioyo, ukapate kuwajibu sawa sawa na mapenzi yako, ili kipindi hichi Mungu wa rehema tulichokirusha asubuhi ya leo kikakuzalie matunda, watu wakapokee, watu wakatoe ushuhuda, Mungu wa rehema wakakuone. Zaidi ya yote wakamkujua wewe Yesu Kristo kwamba wewe ndio mkombozi wa ulimwengu na uko karibu kurudi. Watengeneze njia zao. Neno lako limetuambia zaidi ya mara mbili kwamba tutengeneze njia zetu, tuzitafakari, tuangalie mienendo yetu. Mungu wa rehema, ninaomba nikiamini ya kwamba kwa neno lako na utumishi wako na wito wako ulioweka ndani yangu, unaenda kuganga mioyo ya watu sasa, unaenda kuwaponya sasa, unaenda kuwabariki sasa, unaenda kuwafungulia sasa vifungo vyote walivyokuwa wamefungwa kwa ajili ya hizo madhabahu walizokuwa wanaenda. Ninazikata kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninazikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vifungo vyote ninavifungua. Mungu wa rehema, tukapokee sasa ndoa zenye furaha, tukapokee watoto wa baraka, tukapokee Mungu wa rehema kazi yenye baraka, tukapokee Mungu wa rehema, wala visiingie katika mifuko iliyotoboka toboka, bali usimame wewe. Hata tukiomba mpaka kesho, Mungu wa rehema, wewe unasema kwamba tuombe lolote lile kwa jina lako nasi tutapokea, na tuamini, na unatuambia kwamba tukiwa na imani hata kidogo kama punje ya haradali, basi tuna uwezo wa kuambia mlima huu ung'oke na ukang'oka. Basi Mungu wa rehema, tupe hiyo imani ili tukatamke neno katika familia zetu tukapate kupona. Mungu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya asubuhi yako njema. Ninaomba kwa ajili ya redio hii ya DFM, Mungu wa rehema, mwanzilishi wake ukazidi kumpa maono makubwa zaidi na zaidi, maana watu wengi wanapona kwa ajili ya neno lako linapita katika madhabahu hii na watumishi wako. Ninamleta hata mtumishi wako mtangazaji Omar mikononi mwako Bwana Yesu. Endelea kumpa maono zaidi, endelea kumfanya awe na sauti ambayo inatoka kwako Roho Mtakatifu, yenye uponyaji, yenye uzima. Ukabariki kazi ya mikono yao na wote wanaonisikiliza. Mungu wa rehema, ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba hata kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania Bwana, ukapate kutawala katika taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali. Tunaomba kwa ajili ya ngazi ya chini ya uongozi wa serikali mpaka ngazi ya rais. Tunamweka rais wetu mikononi mwako Bwana Yesu. Tamalaki Bwana, ukampe hekima na maarifa, ukampe kujishusha na kuendelea kuongoza nchi katika mpango wako. Mungu wa rehema, sema na viongozi wa dini, sema na maaskofu, sema na kila mpako mafuta Bwana Yesu, ili akahubiri injili yako iliyo ya kweli, akaseme na watu wako, ili akawaambia habari zako zilizo njema, watu wabadilike, watu wapone, wasikosekane pale Mungu wa rehema katika uzima wa milele. Tunajua Mungu, kwa nguvu zetu hatuwezi, bali yuko Roho Mtakatifu anayejua kutuombea kwa kuugua kusikochunguzika, akapeleke zile hoja zilizo za maana mbele zako Mungu, tukapate kupokea majibu. Asante kwa ajili ya siku yako njema ambayo tunaenda kuikabidhi mikononi mwako kwa msikilizaji mmoja mmoja ambaye ameacha shughuli zake akisikiliza kipindi hichi. Mungu wa rehema, nenda kambariki katika kila hatua anayoiendea, ili Mungu wa rehema ukapate kutukutanisha tena hapa siku ya Jumapili katika neno lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili yangu, maana umenitumia kama chombo. Ninashuka na kunyenyekea kabisa nikiomba Mungu wa rehema ukaonekane wewe, nisionekane mimi. Nishuke kabisa, nipungue, ukaonekane wewe Roho Mtakatifu, ukaonekane wewe Yesu, watu wakujue. Endelea kunitumia Mungu wa rehema katika viwango vyako uviwezavyo wewe. Mimi ni mtumwa tu niliyekubali kutumika kwako. Utukufu na heshima vinarudi kwako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini, amen.
Amen, amen, amen.
Asante ndugu mtangazaji.
Ubarikiwe sana sana sana. Mungu akubariki mno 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 mno. Naamini kwamba wasikilizaji wamebarikiwa vya kutosha.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Namba yangu ya simu ni 0683 236 800 94.
Yes.
Kwa ushauri, maombi ya kuomba pamoja, maombi yako ambayo unataka tuyaweke mbele za Mungu, tutembee nayo kuanzia siku ya leo mpaka Jumapili, unaweza kunitumia message, unaweza kunitumia message kwenye WhatsApp na unaweza kupiga simu, tukaongea, tukashauriana, tukaomba pamoja. Mungu akubariki sana. Amen.